Kura. Wenzetu masahaba walijua ubora wa safu ya kwanza, ilikuwa watu hawakubali kwa kule kugombania safu ya kwanza, kwamba wanapiga kura nani akae pale. Lakini sisi leo namna gani tunapoingia misikitini, alafu zile arkanu masajidi, zile hukuku masajidi hakuna, na Mtume akaelekeza mpaka namna ya kuingia msikitini. Ukiingia utangulize mguu gani, kisha useme maneno gani, kisha ufanye nini baada ya kuingia. Yaani ukiingia msikitini, Muislamu anaingia msikitini kama kaingia kwenye daladala, anaingia msikitini na kukaa kama yuko kwenye aisi, na ikitoa salamu, kwa sababu kaja na kukaa, anaona kama vile kafika kituo cha maabara, anashuka kwa sababu hakufuata taratibu za msikiti. Zipo hukuku masajidi, zipo haki za msikiti. Umeingia ndio kwa kulia, kisha uombe dua, kisha useme Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fi alamin inna Allahumma ftah baba samahna bi rahmatik. Wewe Mwenyezi Mungu fungua milango yako ya kheri ili umtie katika waja wako wenye kuhurumiwa. Kisha uje safu ya kwanza uilimie tahiyatu almasajid, usali rakaa mbili, kama umeazimia uswali kabla ya rakaa mbili zinakuwa ngapi? Hizi rakaa mbili mbili zitakufanya wewe upate tumaanina katika swala ya fardhi. Yaani kule kuingia tu kaketi kama haisi, ndio hiyo unaona mtu imamu hajatamka takbira kisha rukuu. Sasa lazima wewe uondoshe ile peleka ya shetani kwa rakaa mbili za tahiyatul masjid, rakaa mbili za kablia, kisha ukikaa pale kama leo Ijumaa usome suratul Kahfi ni sunna, usome suratul Waqia ni sunna, usome surati Al-Mulk ni sunna. Lakini hapa tukiulizana, wanayejua na wasiojua, hapa tukiulizana nani kasoma suratul Kahfi, kila mtu katoka kibandani kwake, kila mtu katoka katika kazi zake. Wewe ulize kwa nini hupati utulivu katika swala? Maana unaingia kama kwenye daladala. Na kwa nini ukimaliza swala hupati utulivu, unataka kushuka kama vile kwenye kituo chako? Kwa sababu hujaweka vile vitangulizi vya msikiti. Jaribu hivyo, fika piga rakaa mbili za tahiyatul masjid, piga rakaa mbili za kablia, halafu ngojee faradhi uone utulivu wake. Lazima utapata tofauti. Haya, hata kama utasema wewe unaishi kisuna, baada ya swala hakuna dua, sawa. Umemaliza swala, salamu kulia, salamu kushoto, kuna maneno yasemwa pale, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa ndio kalifanyia haya, Allahumma anta wa minka. Lakini kuna istighfari pale, ndivyo sivyo? Lakini ziko tasbihi ambazo hakuna aliyefanya sunna asiyefanya sunna kufanya tasbihati baada ya swala ni wajibu, ni jambo kalifanya Mtume Muhammad. Hayo salamu kulia kushoto, naondoka, ni sunna ya nani aliyokuelekeza hiyo? Nilisali msikiti mmoja Nzuguni kule mwaka juzi, baada ya swala ya Ijumaa, nazungumza haki, baada ya swala ya Ijumaa, wallahi nimenyuka msikiti ya kutoka mtu waliswali swala ya sunna, unaweza ukasema faradhi, msikiti mzima uliamka bila kutoka mtu, wakarudi kwenye safu vile vile, wanasali swala nini? Yaani kitakachokujulisha wanasali sunna hawa ni kule kurukuu kwao, kule anachelewa, huyu kawai. Na huko msikiti nimesali mimi huko mitaa Somalini, alipotoka hatibu katika mimbar, ilipotolewa salamu, akasimama msimamaji ya kutoka mtu hata mmoja mpaka kwa ridhaa ya imamu. Iliona hii Dodoma hii. Shida yetu sisi hapa msikitini iko wapi? Hatupati utulivu kwa sababu hakuna vitangulizi vya msikiti ambavyo tumevifanya. Sasa kama wanazungumza kwenye udhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuzungumza kwenye udhu ni kubaya zaidi kuliko kuzungumza kwenye adhana. Ni wangapi wanatawadha pale wanazungumza? Nikuulize useme, wangapi wanatawadha pale kwenye karantini wanazungumza?
Itawaza huku unazungumza na katika swala utazungumza, kwa sababu umeshaharibu pale swala. Swala ni nguvu. Mwenyezi Mungu atufahamishe inshallah. Alafu angalia leo ni Ijumaa kama adhuhuri, leo Ijumaa kama adhuhuri. Namalizia wale Bani Israili wale wanaoona leo, wale wanaoabudu.